Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF ni kwamba wametoa taarifa kuhusiana na kwamba watatoa ratiba mapema ya michuano ya kimataifa, yaani kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu ligi mbalimbali za Afrika zinatamatika na ni kwa Tanzania pekee ambapo huenda ligi ikachelewa, lakini ligi nyingi zitamalizika mapema. So ratiba ya michuano ya kimataifa yaani kombe la klabu bingwa na shirikisho itatoka mapema zaidi, na huku wakiziasa timu mbalimbali katika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu wa 2022 2023 zihakikishe wachezaji zitakazowasajili wakiwemo wa kimataifa ITC zao, yaani uhamisho wa kimataifa, ziwe zimefika muda mwafaka, ili pale ambapo timu hizo zitaanza kushiriki michuano ya kimataifa, zile ambazo zina sifa ya kushiriki michuano hiyo, basi ITC isiwe kikwazo cha kukwamisha timu hizo kuwakosa baadhi ya wachezaji. Nadhani ni jambo ambalo hata msimu uliopita tulishuhudia baadhi ya timu ziliwakosa wachezaji kwa sababu ITC, yani uhamisho wa kimataifa, kuchelewa. Miongoni mwa timu ambazo hadi sasa zimejihakikishia kucheza michuano ya kimataifa katika soka la Tanzania ni Young African. 100% wameshajihakikishia kwa nafasi waliopo na pointi walizonazo ambazo hazitofikiwa na mtu yoyote aliyeko nafasi ya tatu na kuendelea, lakini aliyeko nafasi ya pili anaweza kufanya hivyo. So washajihakikishia wao kushiriki michuano ya kimataifa, kama ambavyo tunafahamu kwamba Tanzania imepata fursa ya kupeleka vilabu vinne kucheza kimataifa, viwili klabu bingwa na viwili shirikisho, lakini Yanga wao wameshajihakikishia kucheza katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kuelekea kimataifa, Yanga Sports Club wamepanga kuboresha kikosi chao, kuboresha zile sehemu ambazo wanaamini kupitia michuano ya kimataifa wanahitaji kuboresha sehemu hizo ili wafanye vizuri, wasije kutolewa mapema kama msimu uliopita au msimu ambao tunaenda kumaliza kuondolewa hatua za preliminary round. Tunafahamu jambo hilo. Kwa hiyo kuhakikisha Yanga wanafanya hivyo, tayari washaanza kuwania baadhi ya nyota wa kimataifa wenye uwezo mkubwa, na wanaanza usajili huo mapema kwa sababu wanataka dirisha likifunguliwa hivi wakamilishe kila kitu, hususan ITC, ili wachezaji hao wasije kuwakosa katika michuano hiyo ya kimataifa. Lakini pia wanawatafuta wachezaji mapema kabisa ili waweze kwenda pre-season kikosi kizima, ili maandalizi yaende vizuri wakati michuano ikianza hivi ya kimataifa, pasiweze kutokea shida yoyote ya muunganiko na mambo mengine kadha wa kadha. Taarifa nilizozipata ni kwamba Yanga wametua kwa mshambuliaji aliyekuwa akitumikia timu ya Kaizer Chiefs, anaitwa Lazarous Kambole mwenye uraia wa Zambia. Ni mchezaji ambaye amemalizana na timu hiyo tayari, mkataba wake ushamalizika na timu ya Kaizer Chiefs na alikuwa amepumzika kwa muda, na sasa mchezaji huyo anatua ndani ya Yanga. Ni taarifa za moja kwa moja kwamba mchezaji huyo amemalizika, usajili wake ndani ya Yanga umemalizika na kila kitu kiko sawa, kilichobaki ni kuona anatambulishwa. So muda wote kuanzia sasa Lazarous Kambole atatambulishwa kama mshambuliaji wa Yanga ambaye amekuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Mkongomani Fiston Kalala Mayele ambaye alitoka upande wa AS Vita na kujiunga na Yanga. So ndo taarifa kubwa ambayo ipo hadi sasa inayo trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Lazarous Kambole kutua upande wa Yanga akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na amewahi kutumikia timu mbalimbali, ana uzoefu mkubwa, na ukiangalia hasa katika michuano ya kimataifa Yanga wameona Uyonda anaweza kawa mbadala wa mchezaji ambaye ameshindwa kufanya vyema. Nadhani tunafahamu kwamba Richard Ebenezer Makambo ameshindwa kufanya vyema msimu huu, so Yanga wanamuongeza Lazarous Kambole kuongeza nguvu na katika safu hiyo ambayo ndio muhimu zaidi katika kuwasaidia katika michuano ya kimataifa. Yanga kumsajili Lazarous Kambole ambaye kiasi fulani hajaperform vizuri zaidi upande wa Kaizer Chiefs, kiasi kwamba nao Kaizer Chiefs wameona hawana haja ya kumuongezea mkataba Mzambia huyo, lakini chochote kinawezekana katika football, anaweza kaja Yanga akafanya vizuri zaidi. Je, usajili huu wewe kama mfuatiliaji wa soka na kama uliwahi kuona takwimu zake na data zake na uwezo wake, Lazarous Kambole Mzambia ambaye ameitumikia Kaizer Chiefs, Unahisi utakuwa ni usajili bora kwa sasa ndani ya Yanga kuelekea michuano ya kimataifa ambapo Yanga wanahitaji wafanye maandalizi ambayo ni ya hali ya juu ukilinganisha na msimu uliopita walioondolewa mapema au msimu ambapo wameondolewa mapema? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.